Halo?
Halo, habari yako?
Yeah. Nzuri.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Yeah.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Wycliffe Makoha
Wycliffe Makoha kutoka upande gani?
kutoka Kakamega.
Habari ya Kakamega.
Kuzuri.
Naona Wycliffe Makoha umetuambia kwamba uko na kesi ungelipenda tushughulikie.
Niko na kesi, nimekaa na tumependana msichana.
Mmependana na msichana? Good.
Tumekaa naye almost 2 years.
Aha.
Lakini sasa shida, mamake hakunipenda.
Ndio. Ndio.
Mamake akadharau huko nyumbani kwetu mpaka wa leo.
Ehe.
Wakati msichana alienda nyumbani, tulikuanga huku Nairobi last year,
Alienda nyumbani wapi? Kwao kwenu?
alienda na akakataa kwenda kwao.
Mlikuwa mnaishi Nairobi na huyu msichana?
Okay, msichana aliniuliza kazi.
Msichana alikuuliza kazi.
Yes, na yeye alikuwa huko Kakamega, mi niko huku Nairobi.
Ehe.
Wakati aliuliza kazi, mi nikamconnect kazi huku Nairobi ya nyumba kuanzia last year mwezi wa pili.
Ndio. Ehe.
Akafanya kazi akitumia mamake mpaka mwezi wa 8 ndo tukaanza na yeye relationship.
Ehe. Kwa hivyo huyu msichana hata ukimconnect kazi Nairobi ya nyumba, mlikuwa mko in a relationship.
Yeah.
Ulimjua aje huyu msichana?
Huyu msichana alikuanga anaishi kwa anti yake huko ni karibu na kwetu.
Karibu na kwenu, ndio.
Sasa alikuanga anakuja nyumbani kushaka.
Kusiaga unga.
Yeah.
Nyie mko na kisagio, mko na posho mill.
Yeah.
Ndio.
Sasa wakati alimaliza shule 2017 na akapotea kidogo, akapatanga kazi huko Kisumu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Sasa wakati alikuwa Kisumu na akaniambia anataka kazi ingine juu huko haoni kama itaenda sawa,
Ndio.
ndo akanipigia simu, aliomba namba yangu huko nyumbani, brathangu akampea,
Ehe.
akanipigia akaniambia anataka kazi ya nyumba. Nikasema sawa, we ngoja nitakuconnect huku ukuje.
Ndio. Mhm.
Wakati nilimconnect akapigiwa simu na mdosi akaitwa.
Nairobi.
Yeah.
Mhm.
Alitokea huko Kisumu, hakuenda kwao juu akienda nyumbani huwa wanabishana mamake, hawaelewanangi.
Ndio.
Wakati alitoka Kisumu akakuja huku kazi, nikaambia mamake msichana, nimechukua msichana ako kazi huku, ako mahali fulani.
Mhm.
Akasema hiyo
Ni sawa.
ni sawa.
Mhm.
Wakati tuliishiishi sasa, hapo ndo nikaanza na hii relationship.
Ndio.
Last year akapata mimba.
Ndio.
Wakati alitoka huko akisema waja aende apumzike nyumbani,
Ehe. Kwao.
hakuenda kwao, alienda kwetu.
Kwenu sasa hiyo kupumzika.
Yeah.
Ehe.
Alifika kama tuseme ni leo.
Ndio.
Sasa kesho yake mamake nikasikia amekuja hadi kwa nyumba yangu akamtoa.
Kwenu nyumbani, wakati sasa bibi yako amekwenda nyumbani kwake akiwa anapumzika pale, mamake akaja.
Na mamake akaja hiyo asubuhi, na alikuanga mimba imetoka mimba ilitoka,
Ilikuwa ishaanza kuonekana ile mimba.
sio kuonekana, ilitoka.
Aliavya mimba.
Yeah.
Ndio.
Nikawa shughuli ya kumpeleka hosi, akapelekwa hosi, kurudi.
Ndio.
Sasa mamake nayo hii asubuhi akakuja akamchukua akaenda naye.
Akaenda naye. So tangu aende na mamake haujamuona.
Wakati alienda, msichana akanipigia simu, mi niko huko nyumbani, lakini sasa bado nasikia maumivu.
Mm. Ehe.
Wakati alinipigia mi nikamtumia pesa, nikamwambia enda utibiwe, ukipata nafuu tutaongea.
Mm. Ndio.
Wakati alikuwa amekaa sasa, akaona amepata nafuu, amepata nguvu nguvu kiasi.
Mhm.
Mtoto akanipigia, ongea na wewe msichana arudi kazi juu shule ziko kufunguliwa this year sasa Januari.
Mm. Ndio.
Wakati alitumia fare akaambia mamake, mamake akakataa. Mamake hakuwa anataka atoke huko
Akuja Nairobi tena.
akuje Nairobi tena.
Ehe.
Na akauliza babake, anaishi na baba mlezi, sasa si babake really.
Baba wa kambo.
Yeah.
Mhm.
Babake akasema sawa, we enda ujitafutie, kama unaona uko hali ya kujitafutia,
Mm.
enda utafute kibarua, si mbaya.
Mhm.
Saa akatoka karudi huku tena.
Mkarudi nyote Nairobi.
Yeah.
Ehe.
Akaendelea na kazi sasa wakaanza kukorufiana, kukombana na mamake. Mamake wao sio hataki akae huku, msichana naye anasema sasa nisipofanya kazi niwatumie hata kama ni kidogo ya chakula, nitaishi aje hapo na sina lolote la kufanya. Sana akasema sasa hata wakati anakaa huko ni kukosana, yani hawaelewanangi.
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi huyu msichana na mamake hawaelewani.
Yeah. Yeah.
So kile kitu mimi nataka kujua kwa hivi sasa, umesema kwamba uko na kesi na mother in law wako.
Hawaelewani. Yeah. Yeah.
Nipatie hiyo kesi sasa, unataka ni kesi gani tushughulikie kati yako na mother in law? Shida yako na mother in law ni gani?
Sasa kwa saa hii msichana ako na mimba yangu, nimemchukua sasa ni really.
Tena na mimba tena.
Yeah, saa ako karibu kuzaa next 2 weeks.
Yuko wapi? Yuko kwenu ama yuko Nairobi?
Niko huku Nairobi.
Sa congratulations basi. Sasa shida iko wapi tena?
Shida sasa mamake anasumbua, nasikia huko nyumbani anasema wakati tutaenda huko tutarudi huko. Either na alini hata mwenyewe alinipigia simu.
Mamake
Yeah.
Akisema
akakwambia nini?
Akasema in case of anything nitakiona.
Ndio. In case of anything anamaanisha kitu gani na in case of nini? Kwa nini kinatokea?
Sasa yeye shida yake hakutaka nikuwe na huyo msichana
Sababu za yeye kutotaka kuwe na msichana ni nini?
kwa sababu anasema kwetu ni maskini ndio, lakini mi nilimwambia umaskini ndio mtu anasaliwanga nayo,
Kwani msichana kwao ni matajiri?
si matajiri. Lakini sasa yeye shida yake anasemanga msichana hafai kukua hapo kwa boma letu juu ya umaskini.
Ngoja nikuulize aje.
Yeah.
Umaskini, utajiri tuweke kando.
Yes.
Wewe na msichana mnapendana?
Msichana ananipenda hata amesema hata iwe liwala hawezi niacha, na mi nikasema upendo wetu pia hauwezi funzika juu ya mambo ya mamako.
Anaitwa nani ukiwa unasoma?
Petronila.
Petronila.
Yeah.
Petronila yuko wapi?
Ako huko nyumbani Western.
Kunaitwaje hapo nyumbani?
Naitwa Mukhweso.
Mukhweso. Mu khwe khwe khwe
Yeah.
Mukhweso. Ni neighbor tu huyo.
khweso.
Anatakia mtoto wake mazuri pia, kumtoa kwenye umaskini.
Hapana. Ache mtoto kama happiness yake iko kwa huyu jamaa, wacha akuwe happy.
The person you have called is not reachable.
Sasa shida Mama Petronila patikani.
Yeah. Yes.
Kuna mtu tunaweza kumpigia labda hapo nyumbani iko karibu na Mama Petronila?
Sina namba ya babake.
Lakini tatizo tu la umama na wewe ni umaskini peke yake, hakuna tatizo lingine.
Umaskini hakuna tatizo lingine. Mi hata nilitaka wakati alichukua msichana, nilitaka nikienda hiyo Disemba nikipata off niende hata niende nimwombe msamaha. Lakini sasa wakati nilifika pia hiyo matusi.
Ama fanya hivi, eh?
Yeah.
Unajua mambo na mzazi, eh?
Yeah.
At the end of the day pia unajua historia ya mzazi kuongea ongea kila saa si nzuri.
Yeah.
Na baraka zao tunazihitaji.
Yeah.
Mimi naona the best thing, eh?
Uh-huh.
Ni vile umesema funga safari, nenda uone Mama Petronila wewe kama wewe.
Uh-huh. Uh-huh.
Umwelezee tu, mwambie mama, najua huwa tuna shida mimi na wewe.
Yeah.
Na mama najua maybe haunipendi. Lakini mama, kusema tu ule ukweli, basi mimi ndio mzee wa mtoto wako.
Yeah. Yeah.
Namwambia tu kweli kwa hivi sasa, by the way, mimi na msichana wako tunategemea mtoto, tunatarajia mtoto.
Yeah.
So mama, mimi naona history mingi, tutafute njia mwafaka ambao tutaishi pamoja.
Uh-huh.
Sure.
Kweli.
Na kama kuna pale nilikosea, basi naomba msamaha.
Yeah. Yeah.
Alafu sikia atasema namna gani. I think there's a way you can talk to your mother-in-law na ka understand, by the way.
Yeah. Kweli.
Ukimwona hataki kuelewa, Mwenyezi Mungu yuko, wewe omba Mungu, njoo uendelee na maisha yako na msichana na bibi yako Bridget.
Yeah. Kweli.
Because at the end of the day, nyinyi wawili ndio mnapendana na mnajua ni kwa nini mnapendana.
Yeah. Yeah.
Ushaona? Na kama mmekubaliana nyinyi wawili na kile kitu kinafanya ati mnafaa mtenganishwe ni masuala na hela, na hela ni kitu ambacho watu wanaweza tafuta.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Utajiri ni vitu ambao utafutwa bwana.
Sana.
Ni kitu unaanza nayo.
Hakuna mtu alizaliwa na utajiri.
Hiyo ni kweli.
Wala hakuna mtu alimtumia email ama SMS Mwenyezi Mungu kwamba nizae maskini.
Kweli.
So hiyo isikujalishe. Kama wewe ni mtu ambao unamwomba Mwenyezi Mungu, we piga safari politely kwa njia ya heshima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukiwa unaenda hiyo siku hapo, nenda hata na shopping. Chukule mama kidogo pale, maziwa maziwa pale, sabuni hapa na pale, sukari, majani, mkate kama kadhaa pale, kiasi kiasi hivi.
Naelewa. Yeah. Uh-huh.
Na ukiwa unatoka pale kumwonyesha kwamba wewe hauna pesa lakini bado ni mtafutaji, mwachie hata kitu wa mfuko, mwambie mama hii endelea, acha nikatafute zingine.
Kweli.
Sawa sawa.
Hiyo nimeelewa.
All the best my brother.
Asante.
Kila laheri, lakini wanasema you fight for what you love.
Yeah.
So if you really love this Bridget girl, you fight for her.
Yeah. Kweli.
Sawa sawa.
Ndo maana napenda Radio Maisha sana.
Ara pia sisi tunakupenda sana my brother.
Kwa hiyo maoni yangu, maoni yenu huwa inanijenga.
Asante, all the best na kila laheri ndugu yangu.
Asante.
Kwa mpigo tena zaidi.
Okay.
Tuma 100 basi kwa 387846. Unaweza angukia chochote hapo.
Achilie michudega pale, tumwachilie chudega.
Shudenga. Lakini hapana, at this yani century watu wanachukiana sababu we ni maskini usioe huyu.
Ni kitu kiko. It is something that is there.
Sure.
Nile unajua ni vipi? Nadhani nimekuja kuangalia katika African pattern. Nile maybe kila mtu anamtakiaga mtoto wake mema.
Kabisa, by the way.
Ushaona kila mtu amtakia mtoto wake mema. Lakini
Ndio maana huwa anasema jamani, tafuta hela, tafuta pesa kwanza, alafu njoo ndio useme mimi nataka huyu mtoto. Usikuje tu ati tuta grow wote, tutaenda wote, ati tunapendana, atakula mapenzi.
Ma mother in law kile kitu unafaa uanze kuangalia. Unajua Sugar Boy kwa hivi sasa unaweza kuwa una pesa. Lakini unaweza kuangalia nikaona, but this guy hana pesa kwa hivi sasa.
Na future.
Lakini huyu jamaa vile anavyofanya vitu vyake, anakaa ni mtu yuko na future because this guy is a hard working man.
Kweli.
Huyu mtu is a go getter. Huyu mtu kusema ukweli anajituma vilivyo.
Ndio.
Lakini kuna mtu akikuja tu pale tu, yani unacheki hivi unaona,
Hapa sioni, sioni.
hapa kidogo sioni kama kuna future. Kuna mtu unaweza kumwangalia tu uone, by the way, this boy in the next 3 years, 4 years, 5 years, he will be somewhere.
Mimi nayo future.
You have future, my brother.
Santa.
I can't talk bad about you.
Thank you.
You have future. Wewe ni mtu unajua kwa hivi sasa angalau kidogo haukosi mita 2 kwa account.
Asante. Umeshikisha. Of late.
Of late.
Of late umesema ya chini sana.
So ndio kesi mashinani na ndio ukweli wa mambo. Court of Appeal, huyu jamaa afanye namna gani?